Naitwa Pasco Manota, ni diwani wa kata ya Kimara. Wananchi. Lakini nitakuwa sijatenda haki kama sitaonyesha hisia zangu za kuipongeza serikali ya Mheshimiwa Dr. Magufuli kwa kazi anayoendelea kuifanya. Lakini na kumshukuru mkuu wa mkoa. Najua wapo wachache ambao walibeza kwamba kazi haitafanyika, na wengine walitangulia kufanya mikutano na kubeza wananchi kwamba kazi haitafanyika, na wengine wamekimbia kwa sababu anajua leo maajabu yanaanza kufanyika Jumatatu. Mimi nishukuru sana. Sisi kama halmashauri hapa tumechangia shilingi milioni 200. Na TARURA wenyewe wamegusa kwenye mfuko wao wamechangia milioni 100 na point. Lakini yote ni serikali ya awamu ya tano. Kazi inayofanya ni nzuri sana. Hapa kulikuwa na adha kubwa. Adha ambayo imekuwa ikikosi watu, nadhani kilio chao tayari kimeshasikika. Kwa sababu ninajua serikali ya awamu ya tano, mimi ni mshabiki wa timu ya Barcelona, wanacheza kama timu ya Barcelona. Anapiga kule waziri mkuu, anacheza Makonda, anacheza Magufuli, anacheza Samia. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri na mambo yatafanyika kwa kadiri tunavyoenda, na hili daraja linaenda kukamilika kabla ya miezi mitatu, siku 90. Lakini ni fursa kwa wananchi, ni ajira kwao. Hatutegemei mkandarasi atoke na watu wa kubeba zege kutoka maeneo mbalimbali, ni wananchi wa hapa hapa. Na mkandarasi amesema watu tu ambao ni vibarua atoke na barua serikali za mtaa waweze kufanya kazi. Lakini tumemhamasisha kwa janga lililopo, lazima kwenye saiti yake awe na ndoo za kunawia, watu lazima nawe mikono, na yeye amethibitisha kwamba ataweka, mtu akifika tu hapa lazima anawe mikono. Kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo. Nashukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa, kazi inayofanya ni nzuri sana, na watu wasiojua mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa mfuko wa barabara, kila anachokifanya na hili lazima, ndio maana nimesema naonyesha hisia. Ameomba hela tu kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya, watu wametoka kwenye mitandao kwamba hiyo hela hakuna, lakini ukienda pale tayari tumesha seti majengo 8. Ameanza kuprocess hili daraja akasema hela hakuna, wengine wanasema mpaka kwenye kikao hela mbona imepatikana. Naomba tumpongeze mkuu wa mkoa. Wakina mama sijasikia vigeregere. Jamani, nawashukuru sana, karibuni sana ofisi ya mkuu wa mkoa. Sisi tunashukuru sana kwa ujio wenu, lakini niwapongeze na waandishi wa habari, mmekuwa nguzo muhimu sana kwa kazi za serikali ya awamu ya tano. Mungu awabariki sana, mtafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Hatuna cha kuwalipa, lakini ninajua Mungu atawalipa.
Kwa jina naitwa Neva Black Mwakalinga, ni mkandarasi wa hii daraja, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mpeha 2000 Limited. Sisi ndio tumeingia mkataba wa kujenga hili daraja ambao tunalianza rasmi Jumatatu na mkataba huko miezi 3, lakini Mungu akipenda tunahitaji kufanya kazi hata ndani ya miezi 2 kwa spidi yetu ambayo sisi tunayo. Tuombe tu Mungu mvua isitusumbue, lakini kama mvua ipo ya kawaida tutajenga hata ndani ya miezi 2. Kwa hiyo tunaamini kwamba wananchi tushirikiane na nyie kwa hali na mali, na fursa ya kazi zipo za vibarua. Hata yoyote ambaye ana CV yoyote ambayo sisi tuna uwezo wa kumpa kazi alete hizo CV, na kama hatuna nafasi hiyo mwenye CV tutashindwa kumpatia, lakini wale vibarua hahitaji CV, ni kiasi tu cha kwenda kwa serikali za mtaa wamwandikie barua ya kumtambulisha ya kuja hapa kwetu tuweze in case of problem, kama labda kuna kitu kimepotea, lakini hatutegemei kwamba kitapotea, lakini chochote tu kinaweza kutokea site, tunajua kwamba huyu tunaweza kumpata mahali fulani. Na daraja hili litakuwa la milango miwili, yani box culvert ya milango miwili yenye mita 11 na capacity ya ni tani 10 kamili, na tutaweka kibao hapo kitakachoruhusu magari kupita tani 10 kamili, isipite zaidi hapo kwa sababu itaharibu daraja. Kiongeza na sehemu ambazo za kupita kwa mguu ni mita 11 jumla, na kiasi cha fedha ambacho tunakifanyia kazi ni milioni 321.
Naitwa Mwajuma Mlungira, maarufu kunaitwa Mama Musa. Cha kwanza niipongeze serikali ya John Magufuli kwa leo tulichokisikia. Tunapongeza kwa sababu tumeona kama ni ndoto, kwa sababu tumepoteza watoto wetu wengi. Wakina mama wenzangu ni mashahidi. Tumepoteza watoto wetu, tumepoteza vijana wetu, tumepoteza mama zetu, tumepoteza waume zetu kupitia huu mto. Kwa kweli tunashukuru sana sana sana. Lakini ombi letu moja kwa mkandarasi na serikali ambayo tunaishukuru kwa kutoa fedha, wauangalie huu mto Kabla hawajaanza ujenzi, mto umepoteza mwelekeo. Hapa tulipo kulikuwa na nyumba za watu, sio moja, ni zaidi ya 10. Na huu mto ukiuona hapa utauona uko sawa, lakini ukienda hapo kidogo utauona umetoka kwenye eneo lake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kabla ya ujenzi hiyo Jumatatu wapitie kwanza, wauangalie urudi kwenye eneo lake la zamani, baadaye ujenzi ufanyike. Hatukatai ujenzi, tunapenda sana, na leo tunakwenda kulala kwa furaha kubwa. Katika watu waliopoteza nyumba, na mimi nimepoteza nyumba na kila kitu kilichomo ndani, mto kutoka kwenye eneo lake kwenda kwenye eneo la makazi. Kwa hiyo wauangalie, ikiwezekana watusaidie urudi kwenye eneo lake, baadaye basi ujenzi uendelee, au ujenzi ukiwa unaendelea na huku mto urudi kwenye eneo lake. Niwashukuru sana sana serikali yangu ya John Magufuli na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa Mzee Kilongo na diwani wangu Manota kwa kazi kubwa walioifanya. Leo hii tunakwenda kuona ni ndoto inakwenda kufanyika.
Naitwa Maria Markusi Chumila. Kwa mara anatuambia na matatizo yakitokea ndio unakuta wanaambatana huku, lakini halifanyiki. Kwanza namshukuru huyu Magufuli, Mungu ampe maisha marefu. Namshukuru mwenyekiti wetu Kilongo. Wakati anafanya kampeni niliuliza swali kwenye simu, nikamwambia mnachagua chagua tu hiyo barabara, watu wanavyokufa hapo watatujengea daraja. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mungu awabariki, awazidishie na waongeze miaka mingine tena wafanye kazi, kwa sababu mimi naona ni miujiza kulia na tamani. Yaani Mungu awazidishie sana, Mungu awabariki. Yaani na kazi hii na kwingine mkisikia kilio kama hiki mwafanyie kama sisi hivi mlivyotukumbuka. Mungu awabariki sana.
Jina langu naitwa Mohamed Kilongo, cheo changu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kimara Baruti. Kwa kweli nishukuru serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na wananchi wangu. Wakati napiga kampeni niliwaahidi kwamba daraja ndio kipaumbele chao cha kwanza. Nashukuru Rais amesikiliza kilio changu. Leo hii daraja linaanza Jumatatu. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama sikivu cha wananchi. Kwa hivyo tuendelee kumwombea rais wetu maisha marefu ili tufanye miradi mingine. Nafikiri labda baada ya miaka 5 itakuwa hii barabara itakuwa ya lami. Kwa hivyo tutaunganisha Makoka na Kimara. Nashukuru kwa hilo.